Kama umeota ndoto mbaya, haraka sana fanya mambo haya. Ikiwa umeota ndoto mbaya, kuna vitu ambavyo umeonyeshwa kwa njia ya ndoto vimekupa hofu, unasema Mungu na kuomba visitokee, maana vimekuogopesha sana, vimetisha, vimekufanya uhisi mambo yako ni kama yanaenda kuharibika, au pengine umefunuliwa mambo fulani kwa mtu mwingine. Haraka sana fanya maombi ya kufuta ndoto hiyo, fanya maombi ya kufuta vitu hivyo. Kuna wakati Mungu anatusemesha kwa njia ya ndoto, akizungumza na sisi kwa habari ya mambo yanayokuja kutokea. Lengo la Mungu anataka tuombe kwa kuyakemea na kuyaondoa au kwa kuyapokea. Ikiwa ni mambo mazuri basi tunaweza tukayapokea, lakini ikiwa ni mambo mabaya, tumia kinywa chako na mamlaka ya kiroho kuyafuta kabisa yasitokee kwenye maisha yako. Kuna vitu fulani umeviona kwa njia ya ndoto, moyo wako umeshtuka, moyo wako umeenda mbio, umehisi kuogopa, umehisi kuna vitu vibaya kabisa ambavyo vimetokea kwa njia ya ndoto. Sikia, ndoto inaweza kuonyesha kile kitakachoweza kutokea. Ndoto inaweza kuonyesha mambo yanayokuja baadaye. Mungu anakusemesha, anataka uombe. Haijalishi wamekuja maadui kukufuatilia, haijalishi kuna vitu vibaya kiasi gani vimetokea, unaweza kubatilisha vitu hivyo kwa njia ya maombi. Unaweza kuviondoa vitu hivyo vyote kwa njia ya maombi. Unaweza kufuta hiyo picha, hizo ndoto, hayo mawazo kwa njia ya maombi, na hayo mabaya yote yasikupate, unayageuza kabisa, yanaondoka mbele ya maisha yako. Nataka uinue imani yako, amini kwamba Mungu amependa kuonyesha haya ili uamke kuomba. Fanya maombi, fanya maombi pamoja nami, maombi ya kufuta kila taswira, kila picha ya ile ndoto uliyoiota. Usiogope, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu ametupa roho ya ushindi, roho ya nguvu. Nami nakuombea Mungu akusaidie. Imeandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Mungu hajatupa roho ya uoga. Roho ya uoga ni mpango wa shetani. Hiyo hofu ikatae. Umeamini na unaamini katika Kristo Yesu, Mungu atakusaidia. Niseme neno hili lenye umuhimu kwako. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19 imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haijalishi ni kitu gani ambacho umeonyeshwa kwa njia ya ndoto, haijalishi kuna madhara gani umeyaona, imani inatuambia Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu shetani, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Tumia kinywa chako kuzuia kila mpango mbaya ambao umeonyeshwa kwa njia ya ndoto. Tumia kinywa chako kunyamazisha kila mishale iliyorushwa kwako, iliyorushwa kwenye familia yako, pengine kwa watu wa muhimu kwenye maisha yako. Pengine kuna watu umeotea ndoto mbaya, pengine kuna ndoto za mauti, au kuna vitu vibaya unaona vinaenda kutokea, au kuna mashambulizi mabaya, au kuna magonjwa. Unaweza ukafuta kabisa na ukakuta moyo wako umepata amani na hicho kitu hakitatokea katika jina la Yesu. Basi inua mkono wako mmoja kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, naungana na mpendwa huyu ambaye ameinua mkono wake kwa imani, amejiconnect na maombi haya. Tunakuja mbele zako kufuta, maana tunalo andiko linalotupa nguvu ya kwamba lolote utakaolifuta duniani na mbinguni litakuwa limefutwa, lolote utakaolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Nami saa hii kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, naungana na mpendwa huyu mahali alipo, nafuta kila ndoto mbaya aliyoiota, nafuta kila picha mbaya aliyoiota, nafuta kila ishara mbaya aliyoiota. Tunafuta ile ndoto mbaya isitimie kwa jina la Yesu, na inyamazisha na kuinyong'onyesha kila mpango wa adui ambao wameuandaa kwa ajili ya kuleta uharibifu, kwa ajili ya kuleta hila, kwa ajili ya kuleta mauti, kwa ajili ya kuleta vitisho. Napiga kwa jina la Yesu. Piga pamoja nami, haribu hiyo ndoto isitimie, haribu hiyo mipango ya giza isitimie. Tunaivunja vunja hiyo ndoto mbaya, tunaikemea kwa jina la Yesu. Hiyo ndoto mbaya iliyokuja kwako naipinga na kuiharibu isitimie, tunaikataa. Baba, nakataa. Watu wetu wa muhimu hawatapata matatizo, watu wetu wa muhimu hawatapata matatizo, mtu huyu hatapitia shida hiyo. Nafuta hilo mpango, nafuta hiyo kazi ya giza, nafuta hiyo hila, hicho ambacho umeonyeshwa kinaenda kutokea kwako na kinyamazisha, hakitatokea, na kifuta pamoja nawe. Futa kwa jina la Yesu, maana tunao mamlaka. Lolote utakaolifuta duniani na mbinguni itakuwa limefutwa. Kwa vinywa vyetu ipo baraka na ipo mauti, nami nafunga mpango wa giza usifanyikiwe kwako kwa jina la Yesu. Nafuta kila mipango ya kipepo, mipango ya kichawi, mipango ya mizimu, mipango ya waganga, mipango ya kuzimu, yote ishindwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunatakasa yale mazingira yaliyooneshwa, yaliyoonekana yataenda kutokea kitu fulani, natakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa yale maeneo yote uliyoyaona.
Natakasa yule mtu uliyemuona, natakasa kwa damu Yesu. Adui hata kupata, hata gusa chochote kwako katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani tunaibatilisha sasa, tunaipiga sasa, tunaibomoa sasa. Ewe adui, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ushindwe kwa jina la Yesu. Hautafanyikiwa kwa chochote, hautapata chochote. Tunapiga, tunaharibu kila mipango ya mwovu shetani, kila mpango wa giza tunaubatilisha kwa jina la Yesu, tunaubatilisha kwa jina la Yesu. Piga pamoja nami hiyo ndoto, ipige. Au uliona kwenye ndoto waliokuwa wanafanya uharibifu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto, navunja hiyo ndoto mbaya. Wale wachawi pigwa, yale maajali pigwa, ile mipango ya shetani pigwa, ile hofu pigwa, yale mashambulizi yote, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Kila mpango wa giza tunaubatilisha, kila mpango wa shetani tunaubatilisha, yale mashimo tunayabatilisha, ile mipango ya hofu na mashaka, vile vitu vya giza vilivyoonekana kwenye ndoto tunafuta, futa, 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 futa kwa maombi, futa kwa maombi, futa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, futa ile ndoto mbaya, futa ile mipango ya giza, kila ndoto mbaya tunavifuta, tunanyamazisha kwa jina la Yesu. Hofu ya usiku, mishale ya usiku naikemea kwa jina la Yesu, naikemea, naipiga hiyo roho ya giza, toka, shindwa. Kila uganga, kila upepo wa giza, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila chochote ambacho kimefanyikwa, kilichofanywa juu yako, na kiharibu kwa jina la Yesu. Na piga paka kwenye vilinge vya kuzimu, paka kwenye vilinge vya giza, na piga huko huko anakofanyia mambo yao, na piga katika jina la Yesu na kufungua hivyo vifungo. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa. Nguvu za giza zote zishindwe, kamba zote ziharibiwe, minyororo yote ikatike, katika hiyo mnyororo, katika hiyo mnyororo, katika hiyo mnyororo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutamkia ufungulivu, na kutamkia amani, na kutamkia utakaso. Yesu akutakase kwa damu yake. Uwe salama kuanzia sasa, uwe salama. Huo mpango wa shetani usifanyikiwe kwako, huo mpango wa kuzimu usifanyikiwe kwako, huo mpango wa giza, roho za mauti na uharibifu visifanyikiwe kwako wala kwa watu wako wa muhimu, watu wa karibu yako. Ninakuombea uwe salama katika jina la Yesu. Pokea amani tokayo kwa Mungu. Kila mpango mbaya wa shetani tumeubatilisha, tumeuharibu, hautafanyikiwa. Tumeharibu kabisa, vyote vya giza havitafanyikiwa, bali kusudi la Mungu litatimia kwako. Na kutamkia baraka, na kutamkia amani, na kutamkia wepesi. Pokea ulinzi, hata kama umeshtuka usiku, hata kama umeshtuka asubuhi, na kutamkia ulinzi kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea amani. Weka mkono kwenye kifua chako, pokea amani sasa. Pressure yote iondoke, hofu yote iondoke, pokea amani. Nguvu ya Mungu iko pamoja nawe. Na achilia malaika na makerubi wakulinde, wakulinde saa hii. Pokea ulinzi, ile hofu isifanyikiwe kwako. Pokea amani tokao kwa Mungu. Mungu akupe amani hapo ulipo, na kutabiria amani, na kutamkia amani. Pokea amani, pokea amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa. Hiyo laana, mikosi na hayo mambo mabaya yote hayatafanyikiwa kwako wala kwa familia yako, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mpango wa visasi, wa malipizi hautafanyikiwa kwako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia, Mungu amekubariki. Basi yarudie rudie maombi haya. Usiogope, ondoa hofu, ondoa mashaka. Mungu yuko pamoja nawe, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia amani imerejea ndani ya moyo wangu, nasikia kujiambatanisha au kujiconnect na maombi yako kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Kumbuka sadaka ni hiari. Unatoa pale umesikia Mungu amekusemesha na amekugusa, na Mungu ataendelea kukuhudumia na kukufungua zaidi. Lakini pia unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, au ukaingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Vivyo hivyo na mitandao yote ya kijamii, Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usiache kusubscribe na kufollow. Ikiwa umebarikiwa.